Naam, asante sana, nikushukuru kwa kuendelea kufuatilia Informative TV, maonyesho haya mahususi kabisa ya Wizara ya Elimu yanayoangazia elimu, sayansi na ubunifu, na tupo katika Chuo Kikuu cha Ardhi. Kumbuka tumezoea kusikia na kuona kwamba ama kuelewa kwamba chuo cha Ardhi ni wapima tu na kadhalika, lakini pia wanafanya bunifu mbalimbali. Naongea na mmoja wa washiriki wa maonyesho kupitia chuo hiki cha Ardhi, anatueleze bunifu zipi ambazo amezileta kwenye maonyesho haya. Kaka, habari yako?
Salama salama.
Nikumbushe majina yako na nafasi yako.
Kwa majina naitwa Isa Sheshi Shemagembe, mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu Ardhi, na tumekuja na bunifu mbalimbali zikiwemo bunifu za majiko ya kisasa. Majiko haya ni majiko ambayo yameboreshwa kwa namna gani? Majiko haya yanatumia feni ambalo moja linatumia feni ya sola na moja linatumia feni ya umeme.
Ndio.
Umuhimu wa majiko haya ni kwamba yanakuwa na upepo mwingi ambao utasaidia uweze kutumia mkaa kidogo, lakini pia uweze kuivisha kwa haraka.
Ndio. Aha. Ni namna gani hii feni sasa inafanya kazi? Maanake ili moto wake na nini ndio feni inapush au namna gani?
Yani ilivyo ni kwamba tunakuwa na feni ambayo yenyewe unaweza ukaiona.
Ndio.
Feni hii inatumia unit moja, unaweza ukapikia ndani ya siku 2 mpaka 3.
Ndio.
Feni hii unakuwa unachomeka tu kwenye socket tu na inakuwa inajioperate na kutoa upepo mkubwa ambao utasaidia kuwasha mkaa wa aina yoyote. Ukizingatia sasa hivi tupo katika kampeni za kutoka kutumia mkaa wenye madhara na kurudi kutumia mkaa ambao hauna madhara. Feni hili linasaidia kutoa upepo mkali ambao utaweza kuwasha mkaa hata huo ambao tuna upromote kwa siku za sasa hivi.
Je, haya majiko tayari yako sokoni?
Hapana bado, lakini tumekuja na hizi bunifu watu waweze kuona, na pia tunaendelea na improvements na maboresho mbalimbali juu ya haya majiko, ila naamini siku zijazo kutokana na studies na test ambazo tunaendelea kuzifanya majiko haya yatakuwa sokoni.
Haya, mtazamaji, ni bunifu za majiko. Majiko haya majiko janja ambayo yanafanya kazi sambamba kabisa na feni ambayo yanakwenda kuwasha ama kufanya moto huu mkaa wake na kupata moto mkali kwa ajili ya wewe mama nyumbani, mfanya biashara, mchoma nyama na kadhalika, upate nishati kwa ajili ya kazi unayoitaka. Endelea kufuatilia mimi, tuko bado kwenye banda la Ardhi na sasa nakwenda kuongea na ndugu yangu ambaye yuko kwenye meza hii. Tafadhali naomba tuongee. Yuko wapi? Okay, karibu na niambie majina yako na kwenye meza yako kuna bunifu gani?
Kwa majina naitwa Godfrey Enosh, mwanafunzi wa Chuo Kikuu Ardhi. Katika meza yangu kuna mfumo tumeutengeneza. Huu mfumo unaitwa Shamba Bot. Huu mfumo unamsaidia mkulima kupata taarifa kuhusiana na kilimo, wadudu na magonjwa. Mfumo huu umeutengeneza kwa teknolojia ya akili bandia ambayo ni akili mnemba, ambapo mkulima atakuwa anaweza kuchati nao na kumuuliza matatizo yote yanayomkuta katika shamba lake, na yenyewe itamsaidia kumpa taarifa. Mfumo huu umekaa ni kama hawa maafisa ugani, umekaa tumeutengeneza kwa kumimic maafisa ugani. Kwa hiyo mfumo huu utakuwa kama afisa ugani ambaye mkulima atakuwa anauliza taarifa mbalimbali kuhusiana na shamba lake, na huu mfumo utakuwa unampa taarifa. Pia tumezingatia wakulima ambao wanakuwa na simu ambazo hazi connect, I mean smartphone. Sasa mfumo huu tumeuweka tena kwenye SMS kama unavyoona pale, mkulima ataweza kuchati na huu shamba bot kwa njia ya SMS.
Ndio. Aha, kwa njia ya SMS. Haya, mtazamaji, anapochati ili apate nini? Ili apate kitu gani? Kumwagilia au huduma ya kuweka mbolea kwa maana samadi, ni kitu gani ambacho anachati naye ili msaidie kwenye SMS?
Okay. Anavochati pale mkulima anakuwa anauliza taarifa ambazo anaziona. Mfano maybe anakuwa ameona shamba lake limeliwa na wadudu, anaweza kauliza pale kwamba kuna wadudu wameweza kula shamba langu au wameasili shamba langu. Kwa hiyo yeye itampa procedure jinsi ya kufanya na kupata kwa hizo taarifa ambazo atakuwa amezipata itamsaidia yeye ku take action kwenye shamba lake.
Aha.
Yeah.
Sasa mtazamaji, lengo kubwa hapa ni kumsaidia mkulima aweze kuokoa mazao yake ambayo amelima, kama amepata ameliwa na wadudu, matumizi ya mbolea na vitu tofauti. Kwa kutumia teknolojia ya simu ambayo inapata taarifa na kuwasiliana na mgani wake, basi inakuwa ni rahisi sana. Je, mfumo huu tayari unatumika sehemu fulani au ndio ubunifu mpya?
Mfumo huu ni bado kwa sasa bado hatujauweka kutumika, bado uko under development kwa sababu tunatengeneza, tunaboresha zaidi. Kama hapa unavyoona hapa, tunataka kwamba mkulima awe anapata taarifa za shamba lake katika shamba lake kabisa, kwamba hizi sensors zitakuwa zinatuma taarifa na kupeleka kwenye hii shamba bot.
Kwa hiyo sasa hizi sensors zitakuwa zinachukua taarifa mbalimbali. Hizo taarifa zitamfahamisha kwamba kama kuna upungufu wa maji kwenye shamba, litamwambia kwamba shamba lako lina upungufu wa maji, kwa hiyo fanya kumwagilia, au shamba lako kuna kiwango cha chumvi au nutrients mbalimbali zimepungua, inamrecommend afanye kitu kingine.
Ndio.
Huu mfumo soon tunakaribia kuweka kutumika, kukamilisha.
Kukamilisha. Na mtazamaji wa Informative TV, haya ndiyo yanafanyika na vijana wa Kitanzania katika vyuo vikuu vya Kitanzania na hasa vile ambavyo vinafundishwa na Watanzania. Manake tunasemaje, made in Tanzania kwa akili za Watanzania. Na sasa naongea na brother hapa, atanisaidia kufahamu pia jina lake na bunifu zipi ambazo yeye amekuja nazo. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Huseni Musa Bairo, nimetokea Chuo Kikuu Ardhi, na hapa kuna bunifu ya kuzuia ajali maeneo ya milimani yenye kona kali. Mfumo huu utamsaidia dereva wa upande mwingine kujua gari lingine linalokuja kutoka upande wa pili. Mfumo huu unatumia sensors kutambua magari. And baada ya kutambua magari, dereva wa upande wa pili atapewa tahadhari kwa kupitia taa pamoja na hizi display. Mfano ni huu hapa kwamba taa imepita, gari limepita kwenye sensa, taa ya upande wa pili ikabadilika. Ina maana huyu anayekuja huku atachukua tahadhari, inabidi asimame ili huyu apite salama, na yeye baada ya hapo mfumo utarudi sawa ili na yeye aweze kupita.
Nimeipenda hii. Wale watu wa Kitonga, wale watu mlima sijui nini nini nini, ambapo ajali zinatokea maeneo ya Mbeya. Naamini kuna majibu ajali zote zinazotokea kwenye kona za hatari katika maeneo ya Mbeya na maeneo mengine kule Upareni kwenda kwenye milima mikubwa kule ambapo mpiga picha yangu anatokea. Sasa ni marufuku tena ajali kutokea kwa sababu teknolojia iko hapa. Nimeipenda hii kwamba gari hii inatembea
Ndio, ikitambua kwenye kufika yes,
ikifika kwenye sensa itaifanya gari hii iweze kupita, lakini hii inapoondoka katika sensa, maana yake gari hii nyingine itapewa nafasi ya kuondoka.
kupita, ndio, ndio, na yenyewe itapewa nafasi ya kupita.
Huyu ni haraka sana tunamhitaji pale kitengo cha usalama barabarani ili aweze kutoa teknolojia hii kuokoa maisha ya Watanzania pamoja na mali zao. Ajali zimekuwa nyingi. Sasa je, ni kwenye kona tu peke yake? Vipi katika maeneo mengine ya kawaida?
Katika maeneo ya kawaida pia inaweza ikatumika pia ili kupunguza msongamano, maana muda mwingine unakuta unafika maeneo mengine kwenye junction zile, unafika maeneo yale unakuta taa zimeruhusu upande ambao hauna magari. Kwa hiyo wale upande mwingine wanakaa wanasubiri tu taa, alafu hamna gari linapita. Kwa hiyo unaweza ukatumika maeneo hayo kuruhusu upande ambao una magari upite, ule ambao hauna taa ziendelee kuwazuia.
Aha.
Ndio.
Na haya, miji yenye msongamano, miji yenye msongamano mkubwa, Dar es Salaam inaongoza hapa nchini Tanzania na mikoa mingine inayofuatia, kwamba kwa mfumo huu tutatoa majawabu ya kuacha zile taa kuruhusu upande ambapo hakuna magari wakati kuna magari. Nikushukuru sana kuongea nawe. Nikushukuru sana kuongea na wewe.
Asante.
Ngoja nipate nafasi ya kuzungumza na mbunifu mwingine ambaye yuko ndani ya banda hili ili tuweze kupata taarifa za kutosha katika ubunifu ambao ameufanya. Naongea na nani sasa hapa? Naona kuna kompyuta mbalimbali. Nafurahi sana sasa nakwenda kuongea na mwanadada. Dada tafadhali, tupo moja kwa moja, tukue muda wetu, dakika zetu ziweze kupotea, zisipotee sana, zisipotee sana tafadhali. Nisaidie. Hapo hapo, acha hapo. Tuke pamoja, tuke vizuri. Bila shaka ni hapa. Hebu shika mkononi alafu tuongee naye. Majina yako tafadhali?
Kwa majina naitwa Sharifa Abdallah, natokea Chuo Kikuu Ardhi.
Ndio.
Hapa katika meza yetu kama tunavyoona, sisi tumebuni design ambayo inaweza kama inavyoonekana hapa.
Kama inavyoonekana hapa. Ndio.
Tumebuni hii design ambayo inaweza kutumika maeneo yote ambayo yapo kama hivi. Kwa Kiswahili yanajulikana kama ni maeneo yenye miundombinu ya kijani. Tunazungumzia maeneo yenye parkings, maeneo ya hifadhi. Kwa hiyo sisi kama wanafunzi tumedesign hii design hapa kama inavyoonekana kwa ajili ya kuzifanya haya maeneo kuweza kuwa sustainable na pia kuwa very attractive kwa watumiaji wa maeneo kama haya. Kwa hivyo kama eneo letu linavyoonekana hapa, tumedesign michezo tofauti ambayo huenda yakavutia watu kama vile sehemu za kuchezea watoto.
Ndio.
Pia kutakuwa kuna tent mbalimbali ambazo kama wanajamii huenda pale kwa ajili ya kuenjoy mazingira ambayo yako pale. Kama tunavyojua,
Aha. Kwa hiyo hii ni game.
Sio game, actually ni design ambayo tulidesign sehemu moja inayojulikana kama ni Pande Game Reserve ambayo tuliwa redesignia kwa ajili ya kuweza kujulikana haya maeneo ambayo ni green infrastructure.
Ni nini?
Kwa maana kwa vile tunajua kwa green infrastructure zina umuhimu tofauti katika jamii yetu.
Ya jamii yetu.
Yeah.
Okay, mfumo huu sasa hivi unatumika sehemu yote hivi sasa ama bado?
Kwa sasa bado haujaanza kutumika, ila tuliongea na stakeholders mbalimbali wakiwemo hawa TAWA, na katika kuongea nao tukaenda kulitembelea hili eneo pia, tukaweza kukaa sisi kama wanafunzi kwa pande ya geospatial information pamoja na IT tukadesign hii eneo ambalo litaweza kutumika maeneo mbalimbali ambayo yako na miundombinu hiyo.
Haya, mtazamaji, hizi ni bunifu ambazo zipo katika chuo kikuu cha Ardhi. Nikushukuru sana madada, jina lako tena?
Jina langu Sharifa Abdallah kutokea ARDHI University.
Aha, Sharifa Abdullah kutoka ARDHI University. Mtazamaji, nasogea kwa kaka hapa, naye pia ni mbunifu, atatueleza hizi habari zote zinazofanyika na yeye amefanya nini kuhakikisha kwamba ubunifu unaendelea kuwepo. Majina yako tafadhali?
Kwa majina naitwa Francis Johannes Mirumbe.
Ndio.
Mimi ni msanifu majengo na mhadhiri msaidizi Chuo Kikuu Ardhi.
Sasa nimefurahi kuongea nawe. Niambie, umeleta ubunifu gani katika maonyesho haya ya elimu, sayansi na ubunifu?
Asante. Na katika maonyesho haya tumeleta ubunifu wa kituo cha kisasa ambacho kinazingatia ukuaji wa maendeleo katika teknolojia na ni kituo cha kimataifa kwa lengo la kupokea meli mbalimbali za abiria.
Ndio.
Kituo hiki kimedisainiwa kwa kuzingatia eneo la kufikirika, kwa maana tunaita sio kiwanja ambacho kipo tayari lakini cha kufikirika, lakini ni ubunifu ambao utakuja kutekelezeka kwenye maeneo yenye bahari kama vile Dar es Salaam na Zanzibar. Kituo hiki kina uwezo wa kupokea meli moja kubwa tunaita mega ship, lakini ni kwa ajili ya international, lakini pia kuna meli ndogo. Ukiangalia kwa upande huu wa pili inapokea meli mbili ndogo za domestic, tunaita domestic ships. Pamoja na hilo, kituo hiki kina uwezo wa kuunganisha tunaita ile electric train station. Tunaona mama anajitahidi sana na SGR, na sisi design yetu inataka sasa SGR ifike mpaka eneo ambalo la bandari ambapo ndipo ilipo hii International Cruise Ship Terminal, na hiyo itakuwa ina terminate mpaka pale mwisho kama unavyoona, alafu abiria wanashuka, wengine wanaosafiri kwenda maeneo mbalimbali wanaondoka wanaenda zao, na wengine pia wataenda pale kama kufanya recreational kuenjoy, imekuwa kama recreational facilities.
Bandari.
Terminal yetu hii pamoja na kwamba ni terminal ya kimataifa, lakini pia ina supporting facilities nyingine. Tuna hotel kubwa pale yenye hadhi ya nyota 5, lakini pia tuna jengo kwa ajili ya tunaita aquarium. Ni jengo la samaki na wanyama mbalimbali wa baharini na majini. Pia vile vile tuna eneo la zimamoto, tuna eneo kubwa.
Hebu liguse hilo eneo ili mtazamaji aweze kujua eneo lipi hilo.
Eneo hili hapa ni Fire and Rescue Station tunayoiona hapa.
Ndio.
Eneo hili ni vertical extension kwa ajili ya parking spaces.
Ndio.
Nilivyosema kuhusu electric train station ndio hii hapa ya moja kwa moja, lakini pia vile vile upande wa chini hapa ni eneo ambalo ndio tumesema hoteli yenye hadhi ya nyota 5. Lakini kwa mbali kabisa haionekani, lakini kwa hapa unaweza ukaona eneo hili ndio tunaita aquarium, kwa maana kwamba ni jengo kwa ajili ya kuhifadhi na kufanya maonyesho ya samaki na wanyama mbalimbali wa majini.
Ndio. Gari.
Yes. Eneo la mbele tunaona ni parking spaces kwa ajili ya magari na ya kawaida. Kwa nyuma kabisa ndio hoteli nilikuwa naizungumzia, lakini maeneo yote yaliyobaki kulia na kushoto basi ni maeneo ya abiria kushuka na kupanda kwenye meli kwa ajili ya safari. Kwa hivyo ubunifu huu tumejaribu kuangalia, ukiangalia design yenyewe imekuwa tunaita futuristic design, yani inaangalia miaka 10, 15 mbele kwa sababu ya ukuaji wa teknolojia. Ndio maana ukiangalia complication ya design yenyewe inakuonyesha, lakini tumejaribu kuona kwamba ukuaji wa kasi ya maendeleo ya teknolojia unatushawishi sasa sisi tutoke.
Kwa maana hizi ni ghorofa ile.
Hapana, hili lote ndio meli yenyewe ya kimataifa.
Hiyo ndio meli hiyo. Aha.
Terminal yetu pekee hii hapa.
Aha.
Hii hapa yote inaenda mpaka huko ndo terminal.
Ni terminal. Terminal. Okay.
Yes. Hii meli manake kwenye mchoro huu ndio inasimama eneo hili hapa.
Okay.
Ikisimama hapa manake inashuka, anaingia, anapanda, anaondoka, anakuja kwenye services nyingine.
Anashuka hapo, anaingia kwenye mwendo kasi.
Kwa upande huu ndio inakuwa hii mega, tunaita mega ship kwa size la upande wa pili zinakuwa ni zile domestic ships za size ya kati.
Okay. Okay. Na uona mchoro huu ukifiti kabisa pale Bagamoyo.
Huu mchoro na bandari mpya hii sasa ndio eneo lake.
Ndio eneo lake.
Na kwa sababu design yetu imejaribu kuzingatia tu kwamba eneo ambalo ni kubwa inaweza ikafanyika Bagamoyo, inaweza ikafanyika Dar es Salaam pale, inaweza ikafanyika Zanzibar, hata Tanga.
Ndio. Nikumbushe majina yako?
Kwa majina ni Francis Johannes Mirumbe.
Ndio.
Mimi ni msanifu majengo na ni mhadhiri msaidizi Chuo Kikuu Ardhi. Asante.
Na nashukuru wote wabunifu niungane kupitia hapa Chuo Kikuu cha Ardhi. Ni matumaini kwamba wewe unatazama na kufuatilia Informative TV. Kwanza niambie unatazama kutokea wapi? Niandikie hapo ujumbe wako, ushauri wako, kwa maana comment, ili tuweze kufanyia kazi. Lakini kumbuka tunakuletea maonyesho haya kidijitali. Ambao upate nafasi ya kufika hapa Tanga, tazama kupitia simu yako mkononi katika chaneli ya Informative TV.